Ninaamini na nina uhakika wengi wananifahamu, lakini ni vizuri kujitambulisha kwa sababu inawezekana kabisa, inawezekana umekuja kwa mara ya kwanza usinifahamu. Naitwa Laurian Katonda, ni mmoja wa wanafunzi mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi, lakini pia namshukuru Mungu, namshukuru pia kumtumia mtu wa Mungu kunipa nafasi ili niweze kuzungumza kile ambacho Mungu amekusudia ili kiweze kutunyanyua kutoka tulipo na kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo mengi tutakayojifunza, lakini nina uhakika kabisa kwa sababu umefika leo katika madhabahu hii, nina uhakika Mungu atakuhudumia yeye. Najua inawezekana niko hapa ukaniangalia mimi, huyu tunamfahamu mjasiriamali, sawa, lakini nataka nikwambie Mungu anamtumia yeyote, hata wewe atakutumia, anaweza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo ambayo tutajifunza leo, lakini pia niseme tu kwamba kwa sababu umekuja, kuna mafundisho Mungu analeta kwa nafasi yake. Na leo siku ya Ijumaa hii tutapata maombi, lakini pia na mafundisho, na ndio maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe niseme yako mambo ambayo nitafundisha leo, lakini somo langu nitafundisha ambalo nasema kanuni za kuwezesha kumiliki fedha na uchumi. Kuna watu waanza kuwaza hapo, sawa tu, lakini nachotaka nikwambie fedha ina nguvu, na tutajifunza kwa muda mfupi, alafu na mtu wa Mungu atafanya mambo makubwa kama kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze somo hilo. Angalia kama naandika, andika kanuni za kukuwezesha kumiliki fedha na uchumi. Kwa nini nimeona nifundishe hili? Maisha yangu yote nimekuwa nikiwaza hilo, lakini pia pamoja na Mungu, lakini nimeona, nimekutana na watu wengi, ninaona jinsi wanavyonyanyasa watu, lakini zaidi ya yote ni fedha. Kanisa likimiliki fedha, hayupo wa kututesa tena, na lazima tushinde. Na mwaka huu nataka niwaambie, mwaka huu wa kutoboa ni wa kwetu. Huwezi ukatoboa ukaacha fedha, huwezi ukatoboa ukaacha uchumi. Lazima tutoboe na uchumi wetu na fedha zetu na mafanikio yetu. Ndio maana tunajifunza swala la fedha, lakini hatuwezi kuziangalia fedha kama fedha. Lazima ifike mahali tujue kwamba je, chanzo chetu watu wa Mungu ambao tuko hapa ni nini? Sio swala la fedha. Chanzo chetu cha kupata fedha na mafanikio ni Mungu mwenyewe, na ndio maana tuko hapa. Sasa tutapataje? Ni lazima tujifunze. Sasa ziko kanuni nyingi ambazo nitazizungumza siku ya leo, lakini pia kabla ya kuzungumza, tuangalie katika maandiko, katika kitabu kile cha Hagai. Hagai sura ile ya pili mstari wa 8. Hagai sura ya pili mstari wa 8. Najua mnaifahamu, lakini tunakumbushana kwa sababu tuko kwenye mafundisho, lazima tujikumbushe ili tupate nguvu twende zaidi, na inawezekana, na ndio maana tuko hapa. Hagai sura ile ya pili mstari wa 8 anasema, Biblia inasema, kama umeshafika, anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa inafika mahali naweza nikahubiri hapa sasa unaongeaje fedha? Hapana, nataka nikwambie fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na sisi ni mali yake. Lazima tumiliki uchumi na tumuone Mungu akitenda. Na ndio maana tunakuja kuombewa, tunakuja kupata majibu, tunakuja kwenye madhabahu hii. Nataka nikwambie kuanzia miaka yote nimejua madhabahu hii, sijawahi kuona Mungu ameniacha kunijibu. Hata wewe uliyekuja, nataka nikwambie, hata wewe ulioko hapa, hebu endelea kuamini fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana na sisi ni mali ya Bwana, kwa hiyo ni halali yetu. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo najifunza. Kwa hiyo utaona Mungu mwenyewe anahitaji fedha na dhahabu ni mali yake.
Kwa nini ifike mahali tuone hatuendi? Mwaka huu wa kutoboa lazima Mungu aachilie baraka juu ya maisha yetu. Hataachilia kwa sababu yoyote, ataachilia kwa sababu tumejua kwamba kumbe hili nalo ni muhimu, kumbe Mungu ndio chanzo chetu, na ndio maana tuko hapa tunaendelea kujifunza. Lakini tuangalie tena ni kwa nini nazungumza swala la fedha. Tuangalie katika kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 19. Mhubiri sura ya 10 mstari ule wa 19. Nitasoma tu kipengele cha mwisho kabisa. Kama unaweza kuangalia pale chini, anasema pale chini kabisa, anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa nini sasa tusizione kanuni? Ziko kanuni tutaziona hapa, na mimi niko hapa nitazungumza hizi kanuni zitakazotuwezesha tuweze kumiliki. Ndicho nitakachokizungumza. Kwa hiyo utaona ni jawabu, utaona kabisa hata lakini sisi kwa sababu tuko mbele za Mungu, Mungu kwa sababu fedha ni za Mungu na sisi ni wa kwake, jawabu hilo lazima alitoe katika maisha yetu. Atatupa tu kwa sababu yeye hana uchoyo, na kwa sababu tumekubali na tuko mahali hapa, lazima tumuone Mungu. Kwa hiyo utaangalia sasa kama ambavyo anasema kwamba fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa nini sasa linaleta? Tunafanyaje ili tuweze kupenya? Tunafanyaje ili tuweze kufika pazuri, lakini pia tuweze kumiliki? Ziko kanuni ambazo nimeziandaa, na kanuni hizi nimeziandaa kwa sababu Mungu aliona zinatufaa, na kwa sababu zilinifaa, na kwa sababu zinanifaa, hata wewe pia zinakufaa leo. Kwa hiyo tutajifunza hizo kanuni. Ziko kanuni sita, ziko kama sita hivi, lakini naomba nianze kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, usijihukumu, usijihukumu na kujidharau, wewe ni wa baraka. Usijihukumu na kujidharau. Watu wengi wanajihukumu sana. Anafika mahali anasema hiki kitu ndio kinasababisha mimi siwezi, mimi anajihukumu. Kuanzia leo, kama nataka Mungu afanye kitu kikubwa, achana na kujihukumu wala usijidharau. Mungu yuko pamoja na wewe, ndio maana uko madhabahu hii. Hiyo ni moja ya kanuni. Watu wengi tunajihukumu. Nafika mahali unasema mimi hapa panifai, hapa panawafaa watu fulani, mimi siwezi kufanya. Hapana, Mungu anaweza kufanya chochote kwako na akakubariki na ukafanikiwa. Kwa hiyo usifike mahali ukaanza kuwa na wasiwasi, ukaanza kujihukumu, ukafika mahali ukasema samani, mimi siwezi, mimi nitafanyaje? Wewe ni wa baraka na mtu yetu wa baraka. Na kwa sababu tumegusia Biblia inasema fedha ni mali yake na wewe ni wa baraka, hawezi kuacha kukubariki, hawezi kuacha kukupa unachokitaka. Ni kwa nini nazungumza hili? Ninajua tuko kwenye mwaka wa kutoboa. Na kuambia hivi, ili ionekane tumetoboa, lazima mfukoni pesa ziwemo na tuweze kufanikiwa, watu waone kweli ushindi. Hawataona ushindi kwa maneno. Watu wanataka vitendo. Kwa naangalia, hakuna watu ambao nimekaa na watu sana, hasa wafanyabiashara mbalimbali, lakini nimegundua kitu kimoja. Watu wa mataifa wanajiamini sana na wanaelewa, wanaweza. Sisi Mungu tunaye, tuko kwenye madhabahu yenye kujibu, tunaye mtu wa Mungu mwenye uwezo ambaye Mungu anamtumia. Hatuwezi kulia tena, lazima tunyanyuke twende mbele. Inawezekana. Naweza kuzungumza kusema anaongea tu, hapana. Hiyo inawezekana. Kwa nini inawezekana? Tumeshuhudia, tumehakikisha, tukaona kabisa kwamba inawezekana. Na inawezekana kwa nani? Kwako wewe ambaye unanisikiliza, kwako wewe unayenitazama, inawezekana. Wewe ni wa baraka. Watu wengi wanajihukumu, akifika akiona jambo fulani anashindwa kulifanya kwa sababu yeye anaona sio saizi yake, anaona kwamba hili mimi hapana, anaona hili sio la kwangu, hapana.
Fedha ni za kwako, kumiliki ni kwako. Unaweza fanya chochote madamu na Mungu. Madamu uko hapa unaweza fanya chochote. Tutaangalia maandiko, kuna vitu vingi ambavyo utaviangalia, lakini utaona kabisa kwamba ni lazima ifike mahali tujue kabisa kwamba hatuna sababu ya kujihukumu kwa lolote. Hatuna sababu ya kuangalia na kuona haiwezekani. Hapana, tunaweza kabisa. Tuangalie katika kitabu kile kitabu cha Mithali. Angalia Mithali. Tuangalie kitabu cha Mithali. Angalia Mithali, alafu Mithali, angalia Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Mithali 10:22. Angalia Mithali 10:22. Mithali 10:22 anasema baraka, kama ngoja niangalie hapa, Mithali 10:22 mstari wa 22. Mithali 10:22 inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganywi huzuni nayo. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Bwana hutajirisha. Najua kuna watu wanaweza kusema mbona hajaongea habari za mbalimbali. Nataka nikwambie hata habari za baraka na utajiri ni za Mungu, lazima tuziseme. Na tutazisemea wapi? Ni hapa, kwamba Mungu anasema baraka za Bwana utajirisha. Sasa wewe ni baraka, na kama wewe ni baraka, sehemu yako kufanikiwa. Sasa kama unataka sasa ili ufanikiwe, lakini pia ili mafanikio yawe juu yako, lazima uhakikishe haujihukumu. Ujue kabisa wewe ni wa baraka. Tunawezekana tuko hapa, kuna mtu anafikiria yeye ni wa kubezwa tu, yeye hawezi. Na kuambia unaweza, kwa sababu huwezi kwa sababu ya akili yako. Ndio maana Biblia inasema hapa, tutasoma utaona sema tunayaweza yote kwa yeye atutia nini? Nguvu. Kwa hiyo wewe ni wa baraka. Hiyo ni moja ya kanuni. Kujua tu, unajua safari ya kujua ina nguvu. Kile kitendo cha kujua kwamba mimi ni wa baraka, sihitaji kujihukumu, ninaweza kufanikiwa, ninaweza kufikia mahali, hiyo tu inatosha Mungu kuruhusu yale anayotaka kuyafanya katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unaamini kabisa kwamba wewe ni wa baraka na huhitaji kujihukumu au kuwa na wasiwasi. Lakini jambo lingine, twende tuangalie kanuni ya pili. Kanuni ya pili, jifunze kupokea kabla hujapata. Jifunze kupokea kabla haujapata. Kuna watu hapa yani haamini kama kweli anaweza kupata majibu. Haamini kama kuna matokeo ya mafanikio. Yani yeye haamini. Nataka nikwambie, hebu jifunze kupokea kabla hujapata. Na kwa tathmini inasemekana kwamba mtu yeyote ambaye yeye hana, yani yeye haamini kama kuna matokeo. Mtu yeyote ambaye yeye haamini kama kuna matokeo, waga anaraumu, amejaa lawama. Lakini mtu ambaye yeye anapokea kabla hajapata ana shukurani. Je, wewe una shukurani? Kwa sababu lazima ujifunze kupokea kabla hujapata. Lazima useme mimi nina gari, nitakuja ninunue gari hata kama una. Lazima useme mimi nitajenga nyumba hata kama huna. Lazima useme mimi nitapata mtoto hata kama mtoto huna. Iko siku Mungu atatenda, wewe uwe na shukurani. Watu wenye uwezo mkubwa, watu waliofanikiwa wanashukuru kabla hawajapokea. Lakini wale ambao wanasubiri kupokea wamejaa lawama, na Mungu hawezi kuruhusu mafanikio katika maisha yako, kwa sababu hata kikupa hutajua. Kuna mtu anaambiwa wewe umepata, anasema sio mimi.
Wewe lazima ufike mahali uwe na uwezo wa kupokea kabla haujapata. Usisubiri mpaka upate. Unaona nini? Lazima pia ufike mahali ujue kuna kitu ambacho mimi nataka nakiona, lakini je, unaona nini? Umeamini kupokea kabla hujapata? Umejaa shukrani. Ndio maana unaweza kukuta watu wamejaa lawama kila mahali, lakini ukiangalia kwa nini lawama ni nyingi, utaona shida sio lawama. Shida ni kwa sababu yeye haoni. Haoni. Tunaweza kuzungumza hapa habari za Mungu. Tuambia Mungu ana uwezo wa kukutajirisha. Baraka za Mungu zinatajirisha. Wewe huoni, unaendelea kubeza na kuona kwamba haiwezekani. Kuanzia sasa amini inawezekana. Ona kabla. Yani wewe uone kitu kabla hujakipata, ili kusudi ujae shukrani. Watu wamejaa lawama, sio kwa sababu yoyote, sio kwa sababu Mungu ajibu, sio kwa sababu labda kuna tatizo. Yeye haoni, ni kwa sababu tu haoni. Ukianza kuona, lazima uone Mungu amefanya. Uanze kuona. Unaona nini katika maisha yako? Je, unaona uponyaji? Je, unaona biashara? Je, unaona kushinda katika changamoto ulizonazo? Najua mna changamoto, kila mmoja na changamoto zake, lakini ukiona umezishinda tayari umeshashinda. Lazima ujue hilo kwamba ni kitu gani unaona. Unaona kufeli. Maana unaona unaweza kuwa, ndio maana mtu mmoja anatuambia inafika mahali mtu anaona shetani tu. Ukiona shetani atakusumbua tu, achana nayo, muone Mungu katika maisha yako siku zote. Achana na habari za kuona shetani shetani. Unamuona wapi shetani? Inafika mahali una fedha, unasema shetani amenizuia. Hujazuiliwa, hiyo ni akili yako. Muone Mungu anayejibu. Mungu ana uwezo wa kukujibu mahali popote. Shetani hana uwezo wa kuzuia chochote. Ni lazima ifike, yani watu wa Mungu ni lazima tujue kwamba sisi ni watu wa Mungu, tunahitaji kuona yaliyo mema. Unaona nini? Na kwa sababu jinsi unavyoona hivyo ndivyo ulivyo, kwa sababu kile unachokiona, ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Je, unaona kufanikiwa? Inawezekana unaona jua wewe, lakini watu wanaona matunda na mavuno. Wewe unaona nini? Unaona kufa na njaa, watu wanaona uzima na kushiba. Unaona magonjwa, hakuna. Achana na hayo, Mungu akupe kuona. Atakupa kuona wapi? Hapa kwenye madhabahu hii. Ukikanyaga hapa ndio utasema yes, nimemuona Mungu katika maisha yangu. Lazima ifike mahali tukubali, watu wa Mungu, kwamba tunaona vitu gani. Unaona matatizo au unaona mema? Kuanzia leo tuone vitu tunavyotaka kumiliki. Tuone mafanikio, tuone fedha, tuone dhahabu. Maana Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yake, asema Bwana wa majeshi. Tena anasema Bwana wa majeshi. Maana kwenye fedha ameona aweke na ujeshi moja kwa moja. Lazima tujue kwamba tunaona nini. Kuna watu wanaweza kuona mambo ya ajabu sana, lakini lazima tuone, na tukiona tutakuwa na uwezo kabisa wa kufika mbali na tutamuona Mungu akitenda. Kama nataka kuona, hebu tuangalie katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Tuone nini kinaendelea katika kuona. Alikuwepo mtumishi wa Mungu hapa. Mtu wa Mungu alikuwepo hapa, anaongelea habari za kuona. Lakini Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ile ya 6, mstari, tuanzie mstari ule wa 15. Tuanzie mstari ule wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, na mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu mwana wa Mungu, tumefanyaje? Akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio upande wao. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi ufumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona jinsi ambavyo watu wengi wanazuiwa kuona. Tunaweza tukawa tunakuja kwenye maombi hapa. Je, unaona nini? Uko kwenye biashara yako, unaona kukwama au kushinda? Je, wewe una kazi yako, una familia, familia yako unaona nini? Unaona kukwama au kushinda? Kuanzia leo Mungu akufumbue macho, anifumbue na mimi macho, niweze kupata kuona zaidi. Inawezekana ukaona. Unaona nini katika familia yako? Unaona nini? Hapa tumesoma, tunaona jinsi mtumishi wa Mungu, jinsi yule kijana au mfanyakazi wake vyovyote anaangalia, anasema ole, tunafanyaje? Inawezekana hata wewe uko kama huyo jamaa, unasema jamani, ole mtu wa Mungu, tunafanyaje? Hakuna cha ole mtu wa Mungu, Mungu yuko upande wetu, lazima tuupate ushindi. Hatutapata ushindi kwa sababu yoyote, tutapata ushindi kwa sababu tumejua kwamba tunaye Mungu aliyewashindia hata wale waliotutangulia. Lazima tujue kwamba tunaye Mungu anayeendelea kutufundisha na anayetujibu siku zote katika madhabahu hii. Lazima hilo tulione. Inafika mahali tuliko hapa, unaona vitu gani? Unaona kukwama. Tatizo lote likiingia, we unaona tatizo. Usiangalie tatizo, angalia ushindi. Unachokiona ndio kitakachotokea. Kile unachokiona, unaona nini? Na ndio maana inaweza kufika mahali watu wanaweza wakawa wanaona matatizo. Yaani mtu yuko kwake anaona shida, kama yule mtumishi wa Elisha. Usiwe kama mtumishi wa Elisha, uwe kama Elisha ili Mungu afanye makubwa. Mungu hawezi kufanya makubwa katika maisha yako kama huoni. Yaani kuona kwako ndiyo majibu yako. Ukija hapo kaombewa alafu kasema sijapona, lazima hutapona. Ila kabla hata hujafika hapa, ukisema nitapona, lazima utoke na uponyaji. Ndio maisha tulio nayo. Ukiwa duniani ukamwamini Mungu, unaishi miujiza. Wewe ni muujiza. Muujiza wa kwanza ni kuyaona mema. Muujiza wa kwanza ni kuyaona mema. Ni vitu gani unavyoviona siku zote? Unaona nini? Mimi nakumbuka miaka mingi, ilikuwa 2011, nilipokwama tu kibiashara, nikaanza kuona kampuni na sasa hivi ninayo. Nilivyokwama tu 2011 nikaanza kuona taasisi na sasa hivi napeta. Wewe ni kitu gani unaona? Na wewe unaona nini? Mtu wa Mungu wakati anaanzisha kanisa hili, alianza alipokanyaga hapa, tumekuja hapa kuomba, aliliona hili jengo na limetokea. Unaona nini wewe? Kwenye familia yako pale lazima uone. Je, unaona watoto au kuwa tasa? Biblia inasema hautakuwa tasa. Je, wewe unaona utasa? Unaona watoto? Badilisha kuona kwako. Unaona nini? Inawezekana biashara, baada ya kuona biashara haiendi, wewe una mabadiliko kwamba biashara inaenda na faida zitatokea. Lazima uwe na uwezo wa kuona. Unaona nini? Tumeona hapa, hii ni kanuni ya pili. Kumbuka ni kanuni ya pili. Na mimi nijitahidi kuangalia muda, maana lazima tuwe na kiasi. Kuna kitu kinaitwa kuwa na nini? Kiasi. Kila kitu kiasi. Hey, kila kitu kiasi. Sio kila kitu unapitiliza tu. Lazima uwe na kiasi. Inafika mahali unakuwa na kiasi. Kwa hiyo lazima nione. Kwa hiyo unaona nini? Hiyo ni kanuni ya pili. Lazima ubadilishe, uone tofauti. Unaona vitu gani wewe? Unaona nini kwenye maisha yako?
Je, unaona kukwama? Je, unaona nini? Kwa sababu hapa tunaangalia jinsi ambavyo Mungu alifanya. Mungu alivyofanya, ikafika mahali Elisha akamwambia, akamuomba Mungu mfumbue macho uone. Akaona magari, akaona magari ya moto, akaona jinsi ambavyo sehemu ya kina Elisha ilivyozingirwa. Hata wewe usione matatizo, usione jua, ona mvua, ona matokeo mazuri katika maisha yako siku zote. Unavyoona ndivyo unavyotabiri, kwa sababu mtabiri wako ni Mungu, Mungu mwenyewe. Lazima ujitabirie, na kujitabiria ni namna unavyoona. Ukiona kukwama utakwama kweli. Ukiona kufa utakufa kweli. Sisi hapa hatumuoni shetani, tunamuona Mungu katika maisha yetu. Hilo ni lazima ulijue. Isifike mahali hapa ukafika unaona vitu vya ajabu, unaona tu kuteswa. Hakuna hateswi mtu hapa, tunaye Mungu mwenye majibu. Hateswi. Wewe kama unateswa na mashetani, bado ukija hapa yatatolewa kwa jina la Yesu, tunakuwa salama. Hayo ndio maisha. Ukimjua Mungu umejua kila kitu. Ukiwa na Mungu umemaliza. Na ndio maana nasema kwa habari ya mafanikio, mafanikio yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Chanzo chetu kinatoka kwa Mungu. Je, tunaona nini? Unaona nini katika maisha? Uona nini? Je, unaona gari? Kama unaona gari lazima uipate. Nani anaona gari katika maisha, katika mwaka huu? Nyosha mkono. Mungu amuona huo mkono. Badilisha kuona uone Mungu atakavyotenda. Mungu hajawahi kushindwa. Ukishindwa wewe ni wewe, Mungu yuko juu anaendelea kufanya mambo makubwa. Unaona nini wewe? Ni kitu gani unakiona? Lazima tuwe kama, tuangalie, tuwe tofauti. Tunafanya vitu kadiri tunavyoona. Mimi ninaona vitu vikubwa. Naona haijalishi vimetokea au havijatokea. Mimi ninaona vitu vikubwa, na hiyo hali haitatoka katika maisha yangu. Haitatoka. Nakumbuka nilipoanza ile biashara. Sasa mtaanza najitangaza sawa tu. Nilipoanza ile biashara nilikuwa ninaona biashara ikifahamika mahali popote. Nikasema sijaanza hata biashara, hata mtaji sina, nikawa ninaona duka kubwa, na baada ya muda ilikuwa lazima ifike mahali tubadilike, watu wa Mungu. Tumechoshwa, watu wanatutesa, inafika mahali unasumbuliwa. Ashukuriwe Mungu, yuko upande wetu, anatutetea siku zote. Lakini je, unaona nini? Pamoja na kutetewa na Mungu, unaona kitu gani? Lazima uwe na uwezo wa kuona. Twende kanuni nyingine. Ziko kanuni nyingi, lakini twende kanuni nyingine. Twende kanuni nyingine. Kanuni nyingine, amini, songa mbele. Nazungumza kanuni za kuwezesha kumiliki fedha na uchumi. Nazungumza kanuni za kukuwezesha kumiliki. Lazima uwe na kanuni. Tuko hapa, hatuwezi kuwa tunalialia, kuwa ombaomba. Lazima ifike mahali watu watuombe, sio sisi tuwe waombaji wa kulialia. Makanisa ya kulialia hapa hatulialii, tunamwamini Mungu anayejibu. Mungu anatenda. Watu wanakuja hapa hawatembei, wanatembea bado na mashaka. Lazima tufike mahali tukubali. Kwa hiyo ni lazima amini, usonge mbele. Amini, songa mbele. Jamani, watu wengi tuko hapa, inawezekana kabisa tunaendelea kuzungumza, lakini uhakika ni kwamba watu wengi kuamini kwao inakuwa ni ngumu. Na kwa sababu ni nini? Watu wanaangalia vitisho, watu wanaangalia changamoto, watu wanaangalia vita, watu wanaangalia kushindwa, watu wanaangalia kubezwa, watu wanaangalia jinsi ambavyo wanaonekana. Yaani watu wanaangalia mambo ya kuwarudisha nyuma badala ya kuwafanya wasonge mbele. Kuanzia leo, Umekuja ibadani hapa 2023 ambao ni mwaka wa kutoboa. Songa mbele, amini, anza hatua ya kwenda mbele. Amini tu. Yaani nataka nikwambie, ukiangalia upepo lazima ufeli. Ukiangalia unayoyaona lazima ukwame. Mimi nilikuwa naangalia, ilikuwa juzi nikasema kumbe Mungu hawezi kukupa kama hajakuimarisha. Ndio maana mimi niko nazungumza hapa, ninawaimarisha ninayoyapitia kabla ya nyie au wengine wameshayapitia. Tunajifunza pamoja ili Mungu atuzidishie na atuzidishe. Hawezi kutuzidisha kama hatujui. Lazima tujue. Unajua nini kwa habari ya Mungu? Unajua nini? Unajua nini? Watu wengi tumeweka nguvu sana kumjua shetani. Je, Mungu? Unajua Mungu anaokoa? Lazima ujue, sio kumwangalia shetani tu. Na hata hivyo sijajua sana. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tukiamini inawezekana. Mimi namshukuru Mungu amenipa hiyo neema. Na nataka niwaambie, tukiwa na neema hiyo ambayo niliipata miaka ile na kutana na mtu wa Mungu, inawezekana ukachomoka, haijalishi umezingirwa na maadui wa aina gani. Katikati ya maadui unapenya. Mwaka huu wa kutoboa nilisema lazima tutoboe. Hautatoboa bila maarifa. Ndio maana nazungumza leo na wewe. Badilika, amini, songa mbele, achana na mambo. Usiangalie hali, ukiangalia taarifa, ukiangalia kanuni, ukaangalia hali halisi, hutakiwi. Kwa sababu gani? Sisi lazima ifike mahali tujue umetoka wapi, unaenda wapi kwa habari ya Mungu, na Mungu anakusudia nini. Mungu anakusudia yaliyo mema katika maisha yetu. Achana na wengine waangalie hali zao. Angalia na wengine waangalie jinsi ambavyo dunia inaenda. Sisi hatutegemei dunia, tunamtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hatuitegemei dunia. Ndio maana mahali popote unaweza kutoa agizo likawezekana. Lazima usiangalie mambo kama mambo. Ukiangalia hali halisi lazima ufeli. Kwa hiyo ni lazima usonge mbele. Amini, usonge mbele. Ukishaamini unasonga mbele. Usiangalie matokeo yote, usiangalie matatizo, usiangalie changamoto, usiangalie unapita wapi, usiangalie wanasema nini. Hebu muamini Mungu, amini Mungu ana uwezo mahali popote. Tuamini Mungu ana uwezo. Ana uwezo wa kuweza kutufanya tumiliki, na alishatumiliki, alishamiliki, alishatuwezesha ili tumiliki, ila tunahitaji aendelee kutujaza hadi tujae na kufurika. Hautaweza kujaa na kufurika kirahisi kama unaangalia hali halisi ya biashara yako, kama unaangalia hali halisi ya maisha yako, kama unaangalia hali halisi ya ndoa yako, kama unaangalia hali halisi yoyote katika mazingira ulionayo, hutaenda. Ila kwa sababu Mungu tunaye na tuko kwenye madhabahu hii, amini, songa mbele. Amini, songa mbele. Tusifike mahali tukababaika. Dunia inawababaisha watu. Katika watu watakaobabaika asiwemo sisi, wababaike wao, sisi hatubabaiki. Hatutakiwi kubabaika. Unashindwa, unaona kutembea kwa mguu. We unatembea kwa mguu leo, ione gari. Lazima ubadilishe. Umepanga, hautapangwa tena, utajenga nyumba yako. Lazima ubadilishe. Huna mtaji, wewe ona una mtaji, hautabezwa tena, utasimama bila kumtegemea mwanadamu. Inawezekana kile unachokiona lazima kionekane. Kwa hiyo amini tu. Amini. Yaani shida ni kuamini tu. Ukiamini inawezekana. Mimi mara miaka yote tangia sijajua itakuwaje, lakini hamna shida kwamba miaka yote Tangia nimekutana na mtu wa Mungu sijawahi kumeza dawa au kwenda kwenye foleni kama vile na mimi nina mimba. Nilishahama huko na muamini Mungu atatenda. Lazima na wewe ubadilike. Waende tu wale wa namna gani, lakini sisi tuendelee kumwamini Mungu. Unapata shida, majaribu yapo, lakini bado ushindi ni mkubwa, maana tulionaye ni mkubwa kuliko. Lazima tujue hiyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, hemu tubadilike. Tukubali inawezekana. Tukubali unaweza. Yani mahali popote ambapo haiwezekani, we unageuza inawezekana, kwa sababu Mungu anabadilisha mambo. Yeye kazi yake ni kutubadilishia. Wakati watu wanajua huyo ameisha, kumbe ndo unanyanyuka. Wakati wanaona huyu sasa ndo kwisha, kumbe ndo umeanza upya, kwa sababu Mungu anavitukuza vitu vilivyoshindikana. Lazima tulazimike kufanya hivyo ili tuweze kufika. Kwa hiyo hiyo ni kanuni mojawapo ya kuamini usonge mbele, na ni kanuni ambayo itakuwezesha kuweza kufanya mambo makubwa. Hautaweza kumiliki uchumi kama wewe huoni kusonga mbele. Hautaweza kufanikiwa kama wewe unaona huamini kusonga mbele. Kama unataka kufanikiwa, lazima uamini kusonga mbele. Hata kama mtu angekuja akakwambia hivi, wewe unaona inakuwaje? Unamwambia mimi naamini ni tajiri wa kesho, sio fukara. Amini hilo. Na nataka nikwambie, chochote unachokiamini Mungu lazima akifanye imara. Na kwa sababu anatembea na imani, ndio maana anasema mwenye imani chache atakula mboga. Kwa nini anakula mboga? Atakula vitu ambavyo sio vigumu. Mwenye imani lazima ashinde. Niko hapa kwa sababu ya imani, na ndio maana nasimama. Hata wewe simama, achana na maneno ya watu. Mungu sio wanadamu, Mungu yuko kipekee. Yuko kipekee. Unaamini nini kwa habari ya Mungu? Mungu anaweza nini? Mungu anafanya nini? Najua kuna upinzani mtakaokutana nao, haijalishi, kwa sababu Mungu uliye naye anatosha. Uwe na msimamo, endelea kumwamini ili usonge mbele katika kile unachokifanya. Yako mambo mengi tunayapitia ili tuimarike, tunayapitia ili tuwe imara, na Mungu hawezi kuacha kukupitisha huko. Na kwa nini anakupitisha huko? Anakupitisha ili wewe uwe baraka na pia uweze kuwabariki wengine. Huwezi kumbariki mtu wewe hujawa baraka. Na ndio maana tunawaambia watu, amini inawezekana. Mara nyingi natoaga ushuhuda hapa, mambo ya ambayo nakutana nayo ya kimafanikio, kwa maana ya namna navyoshinda. Watu hawaelewi, lakini huwezi amini kwamba kile unachokikusudia kitokee kwa sababu uko madhabahu hii kitatokea kuanzia leo. Amini kwamba ukiwa hapa ukakusudia jambo fulani lazima upenye. Lazima. Shida, watu wamejaa mashaka na wasiwasi. Mimi najua hayo, sema wewe hujui tu kwa sababu unasikika redioni. Hapana, sio rahisi kiasi hicho, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wangu na ninaamini na ninasonga mbele, lazima kieleweke. Hata wewe kitaeleweka, maana Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Mungu hajawahi kupungukiwa. Mungu hajawahi kushindwa. Kuna watu wanaona kama vile Mungu ni mjomba, ni shangazi unayempigia simu na kuzimia simu. Mungu hawezi kuzima simu kama yule mme wako, mke wako. Mungu ni peke yake, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Lazima hilo ulijue. Usipolijua utateswa na dunia. Na dunia hii sasa, niwaambie siri, kazi yake kubwa kila kukicha inakuambia huwezi, inakuambia wewe utoboi, inakuambia vitu vingine. Lakini ashukuriwe Mungu, kila kukicha Mungu anatuambia usiogope, songa mbele, mimi niko pamoja nawe. Hiyo ndo raha tunayojivunia.
Ndio maana tunatakiwa kusonga mbele siku zote. Songa mbele, achana na mambo, acha kuangalia vitu vinavyoendelea, acha kuangalia hali ya hewa mpaka utiwe moyo. Hakuna kutiwa moyo, moyo unao. Unachotakiwa wewe ni kusonga mbele. Mungu alishakutia moyo, ndio maana unamwamini. Ukishamwamini umemaliza kazi, wewe endelea kuamini na kusonga mbele kwenye mambo yako. Tuache mambo ya kulelewa, tuache mambo ya kusubiri utiwe moyo. Nitie moyo shoga, hakuna cha shoga, yuko Mungu zaidi ya wanadamu, na huyu ndo kila kitu. Tukimwamini inawezekana. Shida ni kuamini na kusonga mbele. Lazima usonge mbele. Unalima, endelea. Unafanya chochote, endelea. Unafanya biashara, endelea. Mtaji umekufa, endelea. Biashara haiendelei, endelea. Familia haieleweki, endelea. Mungu anafanya mahali ulipoamini, kwa sababu yeye ndiye mshindi kuliko watu wote. Atakushindia. Mungu ndiye atakaye kushindia. Akili zetu haziwezi kushinda mahali popote. Ndio maana sema mtumainie Bwana. Mungu ndio wa kutumainia siku zote. Twende kwenye kanuni ya nne. Kanuni ya nne, jenga uwezo wa kujitetea. Jenga uwezo wa kujitetea na kujieleza kwa hekima, akili na maarifa. Jenga uwezo wa kujitetea. Inakupa kanuni za kukufanya ufanikiwe. Nazungumzia habari za ili uweze kumiliki fedha na uweze kumiliki, lazima uweze kujenga uwezo wa kujitetea. Sasa hautajitetea kama hujui habari za Mungu. Utajitetea kwa sababu unajua unachokifanya. Kwa lazima uwe na uwezo wa kujenga, kujitetea. Yako mambo mengi utakutana nayo. Je, unamwamini Mungu kwamba kwa utetezi huu na Mungu akiwa upande wangu ninashinda? Lazima ujue hilo. Nataka nikwambie kuanzia leo, uhakika upo kama una imani na unajua unachokifanya, ukajenga uwezo wa kujitetea, ukaujua Mungu, ukamjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeleta madhabahu hii ambayo ni ya ukombozi na urejesho, mwaka huu wa kutoboa. Ukijitetea lazima kila kitu kikubali. Bwana Yesu asifiwe. Jengeni uwezo wa kujitetea, mjitetee. Usifike mahali ukasema Mungu anajua. Mungu hajuaki mambo ya kijinga. Mungu anataka wewe ufanye kitu, Mungu atende, maana alikujua kabla hujazaliwa. Lazima hayo ajue. Sasa nafika mahali hujitetei, Mungu tu yupo, atafanya. Hawezi kufanya kama wewe wajibu wako umeupuuza. Acha kupuuza wajibu. Sema mimi niko hivi, mimi nataka niwe na shamba kubwa, itakuwa. Mimi nataka nipone, itakuwa. Mimi nataka nizae watoto wengi wa kutosha, itakuwa. Wala Mungu hawezi kushindwa kwa sababu umejitetea kwake. Kama umejitetea kwake, basi na pengine pote unaweza. Pote unaweza. Watu wengi hawaruhusu muda wa kutetea. Anasema basi liwalo na liwe. Haiwezekani tuseme liwalo na liwe kwenye kutukwamisha. Lazima tuseme liwalo na liwe kwenye mambo ya msingi yatakayotuletea majibu. Sasa ni wapi? Wewe ndio wa kufanya. Mungu amekupa neema ya kuja madhabahuni hapa kwa sababu yote tu, ili ukafanyike, ukamiliki fedha. Ndio maana tunasema, ndio maana neno nasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa nini fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Ni kwa sababu anajua wewe ni wa kwake, mali ni za kwake, uwezo wa kumiliki upo. Kuanzia sasa nyanyuka, simama, mwamini Mungu. Hashindwi kukufanya umiliki wewe. Hashindwi. Una uwezo wa kumiliki ndugu yangu. Una uwezo wa kufanya yale yasiyowezekana yakawezekana, kwa sababu tunaye ambaye anasema yeye ni yote katika yote. Yeye ndio kila kitu.
Anasema hapana, kuna vingine vinashindikana. Hapana, akili yako ndio inafika hapo. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nani anayeamini? Ni wewe. Wewe na mimi ndio naamini. Unaamini nini kwa habari ya mafanikio? Unaamini nini kwa habari ya kupata fedha? Anaongea fedha, anasema anaongelea tu fedha, yeye ni hapana, ni kwa sababu Mungu amenileta neno hili kwa makusudi leo, ili upone, ili nipone. Mungu ajitukuze yeye kama yeye. Hahitaji chochote. Hahitaji chochote. Kwa hiyo ni lazima ifike mahali tuhakikishe tunaamini kabisa kwamba inawezekana, lakini pia sio tu kuwezekana, lazima tujijengee uwezo wa kujieleza. Ujieleze. Ndio maana watu makanisani wengi wanapeleka vilio, wengi wanapeleka manunguniko, wengi wanapeleka, ameshindwa kujieleza. Ndio maana hapa sisi hatuna muda wa kulia, tunamwambia Mungu tenda, na anatenda bila hata kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ifike, yani tutengeneze uwezo wa kujieleza mahali popote. Najua kuna watu hapa hawana uwezo wa kujieleza kabisa. Yaani yeye hawezi kueleza. Akikuta kwa mfano analima kama sasa hivi, akafika kaambiwa mbona unalima mvua hainyeshi? Swala tu la kujieleza kwamba Mungu ataleta mvua, maana yeye hajashindwa kuileta mvua, maana ni ahadi yake. Kitendo cha kusema hicho tu huwezi. Unaweza kusema ngoja na mimi niache tu, alafu mwisho wa siku nakufa njaa. Lazima uwe na uwezo wa kujieleza. Kujieleza wewe na kumueleza Mungu unayemtumikia au unayemwamini. Tutengeneze uwezo wa kuwa na uwezo wa kujieleza mahali popote. Kwenye biashara yako jieleze, kwenye kazi zako jieleze. Mahali usiwe mtu wa kupelekwa. Kuanzia sasa Mungu tuonaye hapelekwi pelekwi. Sisi tuna Mungu mwenye nguvu mahali hapa, ambaye ukisema pona mtu anapona, ambaye ukisema nataka hiki kinatokea. Mimi sijaona miaka yote nikisema nataka hivi inawezekana. Kama inawezekana kwangu mimi wa kawaida, wewe je? Si ni zaidi? Wewe ni zaidi, kwa sababu kuna watu wenye elimu hapa kubwa, sijajua wapo. Sasa wewe unashindwaje? Watu tumefundishwa kila siku, tuko hapa, alafu nasema hapana, mimi siwezi kujieleza. Jieleze, usikubali kuondoka hivyo hivyo unapelekwa. Mimi huwezi ukanipeleka mahali popote, lazima nijieleze, na nikijieleza lazima ushindi utokee, maana Mungu aliyoko upande wetu ni Mungu anayejibu, hajawahi kushindwa. Unahitaji nini? Unataka nini? Jieleze. Hapo watu ndo wanashindwa kujieleza. Anasema basi mimi nifunge tu biashara, mimi tu nikimbie ndoa, vitu vya ajabu. Mimi siwezi kujieleza, mimi tu niendelee tu kuwa hivi hivi, maana Mungu mbinguni wataenda wote wapi? Nataka nikwambie, sijajua, lakini Mungu ndiye anayetoa majibu. Jieleze ili upate matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na uwezo wa kujieleza. Kanisa, jenga nguvu ya kujieleza. Kwenye kujieleza ndo kuna kila kitu. Uko kwenye biashara zako, jieleze. Uko kwenye kazi, kazi ni kwako, uwe na uwezo wa kujieleza. Si unaambiwa unakosa furaha, unasema sawa tu, hakuna cha sawa tu. Mwambie Mungu akusaidie kama umeshindwa, yeye hatashindwa kama wewe unavyoshindwa. Jieleze, uwe na uwezo wa kujieleza. Ukijieleza, mimi nina uhakika ukishajieleza kuna kitu kikubwa kitafanyika. Ukijieleza kuna mambo makubwa yatafanyika. Kwa hiyo lazima ujieleze. Na hapa na watu wameshindwa kujieleza. Watu wengi wameshindwa kujieleza mbele za Mungu, mbele za mambo yao, mbele za kazi, mbele za majukumu, mbele za shughuli, mbele za familia. Watu wameshindwa kujieleza. Hata makanisani watu wameshindwa kujieleza. Kwa sababu gani? Haelewe. Kuanzia leo elewa, uwe na uwezo wa kujieleza ili Mungu atende kile ulichokikiri na kukitamka, kwa sababu ndio kitu ambacho tunataka.
Jieleze. Hapa ndo inafika mahali watu wanaambiwa chuchumaa, kaa chini, chukua mchanga, chukua nondo, fanya nini. Nimetamka na nondo kwa sababu na nini. Hapo watu wanaambiwa vitu vya ajabu. Fanya hivi, binuka, kwa sababu hajui kujieleza kwa Mungu na kwa mtu. Anasema sawa tu, mimi ni wakupokea. Acha hiyo, jieleze. Mungu tulionaye anaweza, ana uwezo mkubwa. Tukiweza kujieleza lazima tushinde. Tukiweza kujieleza lazima tufanikiwe. Jieleze, usipelekwe pelekwe kama punda. Punda anapelekwa tu, anapelekwa malishoni, twende twende. Hapana, wewe sio punda, wewe ni mwanadamu na neno umelisikia na Mungu unaye anayejibu. Jieleze upate haki yako. Kuna haki, watu wanadhulumika haki zao. Tuko hapa, watu wanadhulumika haki zao kwa sababu hawezi kujieleza. Mtu anaenda hata kuomba kazi hawezi kujieleza, ni mlokole tu wa kuomba. Ni sawa umeokoka, achana na hayo, Mungu yuko upande wako. Jenga uwezo wa kujieleza, jieleze. Hiyo ni kanuni ya kufanikiwa. Unafanya biashara, jieleze. Unafanya kazi, jieleze. Uko kwenye familia, uwe na uwezo wa kujieleza. Watu hawajui kujieleza. Tuko hapa sasa, sijajua ni kwa nini, lakini Mungu atafanya tuwe na uwezo wa kujieleza, mambo yetu yabadilike, tuwe watu wengine katika maisha haya. Tutoboe, tunatakiwa tutoboe, tutoboe kwenye kazi, makazini watu watoboe, wapandishwe mishahara, maana Mungu wa hapa na uwezo wa kukupandisha. Lazima ifike mahali biashara zetu zipae, shughuli zetu zipande, watu wafanye mambo makubwa. Kwa hiyo ni lazima ujieleze. Jenga uwezo wa kujieleza. Jieleze, tumia hekima, akili. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kujieleza, ili uweze kutoboa mwaka huu na ili uweze kufanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu yupo. Kwa hiyo hakikisha unajieleza. Lakini tusome kitabu kile cha Hosea. Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Najua mnafahamu. Biblia inasema hapa, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kufanyaje? Kukosa maarifa. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa ya kujieleza. Lazima ujieleze. Lakini jambo la mwisho, uishi kwa kusamehe. Naongelea kanuni za kufanya ufanikiwe, uweze kumiliki fedha. Lazima tumiliki. Hatuwezi kumiliki bila kujieleza. Kila kitu lazima ujieleze. Ili upate haki yako lazima ujieleze. Ili ufanye chochote lazima ujieleze. Hata hapa tunakuja kwa Mungu kumuomba Mungu lazima tujieleze. Sasa ni lazima uwe na uwezo wa kusamehe. Watu wengi kwenye kusamehe wamefeli hapo. Yaani mtu anambeba, anaenda amembeba, anakuja kanisani amembeba, anarudi amembeba. Hauwezi kufanikiwa hata siku moja. Nataka labda nikwambie, mimi katika mchakato yangu yote ambayo nimeipitia, misamaha, yani sehemu ya kusamehe, imekuwa sehemu ya mafanikio. Hata wewe kama unataka kumiliki fedha, kama unataka kumiliki uchumi, hakikisha unawasamehe watu, alafu uanze upya, umuone Mungu anavyofanya. Ukisamehe Mungu anafanya. Watu wengi hapa wamebeba chuki. Hata hivi ni mwanahubiri anasema, yani huyu angejua sihubiri. Nitahubiri ila mimi nitafanikiwa, nishakusamehe na wewe nisamehe, ili Mungu atokee katika maisha yako. Msamaha, lazima ujenge msamaha katika maisha yako. Lazima ujenge. Na utaujengaje msamaha? Utaujenga msamaha kwa sababu tayari umeruhusu kusamehe. Yako mambo mengi, lakini niombe tu kusema kwamba ni lazima utoe msamaha. Na nimesema mle katikati kwamba Mungu anatuwazia kila siku mema. Dunia kila kukicha, dunia hii kila kukicha Inawaza tufeli. Ukiamka tu inawaza uwe maskini, uwe fukara, uwe huna kitu, kila siku kukicha. Lakini nimesema hivi, ashukuriwe Mungu, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa hapa, Mungu ambaye mtu wa Mungu amemleta. Kila kukicha anatuwazia kufanikiwa, anakuwazia kushinda, anatuwazia kumiliki, anatuwazia mambo makubwa. Yale yasiyowezekana mahali hapa yanawezekana kupitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima utengeneze uwezo wa kusamehe. Umewasamehe wangapi? Achana na kubeba watu. Wanadamu ni wale wale, ila Mungu akisema ndio inawezekana, akisema ndio hakuna wa kupinga, hata kama wazunguke wote, kama tulivyosoma kwa Elisha, ikaonekana wamezungukwa, Mungu akampa macho ya kuona. Kuanzia leo Mungu akupe kuona uponyaji, Mungu akupe uwezo wa kuona uzima, Mungu akupe uwezo wa kuona mambo makubwa, maana Mungu hashindwi. Mungu ni yule jana, leo na hata milele.